Sawa sawa. Sasa Dr. Boaz, kuna utofauti gani wa mtu kutumia kirutubisho wakati anaweza akaenda akatafuta tu hizo mboga za majani akazitumia na akapata virutubisho? Siri gani hasa ipo katika Super Green Blend?
Kama nilivyokuambia awali kwamba faida kubwa ya virutubisho ni kurahisisha au kuharakisha matokeo kwa mtumiaji.
Ndio.
Kwa hiyo tunapomgundua mtu ana tatizo katika umeng'enyaji wa chakula na hali hiyo inasababisha gesi, kiungulia, choo kigumu, huwa tunaangalia ni kitu gani kingine nimpatie mgonjwa tofauti au mbali na chakula anachokula kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo tunampatia virutubisho hivi vya Super Green Blend, lengo ni kwenda kuharakisha matokeo.
Ndio.
Mboga za majani zilizotengenezwa katika kirutubisho hiki zimetengenezwa kwa hatua ambayo tunaita uvundikaji.
Ndio.
Mboga za majani zinachukuliwa, zinavundikwa vizuri kwa kutumia taratibu nzuri. Hatimaye tunapata mchanganyiko mzuri wa mboga za majani baada ya kusagwa. Kwa lengo la kuvundika mboga za majani katika utaratibu maalum ni kurahisisha mwili uweze kuvuna vizuri virutubisho vilivyopo katika mboga za majani.
Ndio, ndio.
Unajua huwa kuna upotevu wa virutubisho vingi sana tunapoandaa mboga za majani majumbani kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwamba katika kirutubisho chetu tumeongeza vitu vingine vya ziada.
Ndio.
Tumeongeza 10 billion probiotics, hawa ni bakteria rafiki wanaosaidia kwenye umeng'enyaji wa chakula.
Ndio.
Tumeongeza vinasasumu antioxidant brand, tumeweka katika kirutubisho chetu, lakini tumeweka digestive enzyme.
Ndio.
Hawa ni vimeng'enya chakula ambavyo vinasaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo kwenye mboga za majani peke yake ambazo unaziandaa nyumbani haziwezi kukuletea nafuu ya haraka kama vile ukiamua kutumia lishe bora sambamba na Super Green Blend.
Ndio.